Tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa kuzingatia mambo manne: limaliha, kwa mali yake, walihasabiha, na kwa mazuri ya ukoo wao. Watu huangalia ukioa mwanamke fulani utapata heshima. Wa jamaliha, lakini cha tatu mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Walidiniha, cha nne mwanamke huolewa kwa dini yake. Haya ni mambo manne ambayo kawaida watu huangalia kwenye mwanamke wanapotaka kumuoa. Kwa hiyo dini inashauri nini? Fadhfar bidhati din taribat yadak. Ukitaka kuchagua mke, chagua mwanamke mwenye dini. Ina maana katika haya manne kipaumbele ni dini, alafu kama ni uzuri nurun ala nur, mali nurun ala nur, familia yenye heshima nurun ala nur. Lakini utakuwa umekula hasara na umedondokea kwa pua yako juu ya mchanga pale ambapo utaisahau dini ukaangalia haya mengine. Hivi nyinyi hamjaona kuna watu wameoa wanawake ambao hawana dini lakini wana mali? Baada ya kuwa wameoa ikawa wameolewa. Unakutana na mwanamume wallahi mpaka unamhurumia. Kweli maisha mazuri lakini sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu kaolewa. Mpaka inawezekana umekaribishwa nyumbani kwenye nyumba hiyo, ukiangalia zile movement mpaka unapata wasiwasi, unafanya haraka kutoka, manake na wewe usije ukawa mke wa pili. Yamo haya, na inawezekana wengine tuliopo hapa ndio waathirika wa hili. Allah tustiri. Umeangalia tu bodi, hukuangalia kile ambacho uliambiwa uangalie na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ad-dunya kulluha mataa, jamaa, dunia yote hii ni starehe, lakini wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, starehe nzuri ya dunia ni mwanamke mwema. Upewe nini kama Allah atakupa mwanamke mwema? Katika watu walioburudika kwenye maisha yao ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bi Khadija pamoja na mali yake na uzuri wake na nasaba yake, lakini dini aliyokuwa nayo ilimnyosha, akawa anajua mume nini. Bwana Mtume anapata tabu, anapopata pa kukimbilia ni nyumbani kwake. Leo wewe ukikerwa mtaani unakimbilia wapi? Kwa marafiki zako. Kwanza bana, kuna fulani kanikera, unanishauri nini? Maana hiyo kero ukiipeleka nyumbani utakavyotukanwa, mwanamume mzima wewe, mwanamume gani unatakiwa ukomae, na maneno mengine machafu machafu ambayo pia naona haya kuyasema. Ikhtiyaru azawjati saliha, kuchagua mke mwema, sababun lisaadati albayt, ni sababu ya ile nyumba mnayoishi iwe ni nyumba ya amani, iwe ni nyumba ya kheri, iwe ni nyumba ambayo itakuwa na utulivu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.